Yule kondoo wenu kakua kwelikweli, nimemuona pale. Watoto wanacheza naye, wanapigana naye, ikawa
Yule alikuwa apigi mtu.
haelewi kwa sababu hajalelewa kwenye kondoo wenzake.
Ehe. Lakini kondoo yule ukitaka apige mtu anapiga vile vile.
Ah.
Tena anakutandika bila wasiwasi.
Ima anavyomchezea hivyo.
Wanamtia moli.
Ndio.
Pale unapomwona kondoo pale, mtu anakuja na sigara yake anamwekea moshi unaingia puani.
Kweli.
Wewe anaruka kimo cha ile grosari upande wa pili, anatua moli.
Usiniambie. Kwa hiyo ana nani, ana wakimwekea mnyama moshi ana nani, anakasirika.
Wanaume. Mtu avuta sigara anafanya mama anapamba.
Wewe.
Juzi hapa mlevi kalewa anatapika, si afanyele. Hey.
We.
Nisikia ta. Yeye mwenyewe akasikia yani kindu. Tukajua kafa.
Kampiga kichwa yule kondoo.
Sio namfunga pale kama na grosari. Kwa mtu akilewa anakaa pale kwenye ule ukingo anainama kama basi anajua ipo kikazi.
Ah. Atapika. Anajua anataka kupambana.
Yaani dakika nyingi ya
Umesikia?
mlevi kindu bidamu ya pua.
Haki ya Mungu.
Hey, huyu anapiga wewe, yule kichwa chake mpaka anakutoa.
Alimuumiza eh.
Hey. Yaani mpaka anaambia jamani walevi mkila msikae hapo.
Mm.
Ukining'iniza shingo unajua upo kwa mapambano.
Usiniambie.
Baki watoto wanamchezea pale.
Mm.
Kaka katoa mtu anakuja anamfanyia hivi basi mwenzake anarudi nyuma akirudi gia mpaka moshi.
Mm.
Kuna babu hapa anaigaga nyimbo za Sikinde anakuja kuloga saa 6 6 mchana.
Mm. Mm.
Juzi kalewa kaka pale na hivyo anachezea simu kama hivi.
Mm.
Tulisikia ta hapa kwenye utosi kama moshi kwa ule babu.
We. Jamani. Eh.
Hajajibu pepesu pepesu kaenda kula pale chini kimya. Dakika 5 nzima hajaamka. Kondoo kichwa chake kibaya, wao wana asili ya wadudu kichwani.
Maraba. Kwa kweli chochote kibaya. Ana wadudu.
Sasa watoto hawasikii gea.
Mimi kuona wadudu kibao kwenye kichwa chake.
Pale umeona eh? Kwa sasa yule wanavyomchokota sasa wanazidi kumsababisha wale wadudu kichwani. Kwa akipiga kichwa sasa vizuri, kikakukolea kwenye roho.
Mm. Mm. Mm.
Ah, mbona utasema vizuri?
Sasa kwa nini unampulizia moshi? Moshi pia hapendi eh?
Apendi, usio unamchanganya akili mkali.
Mm.
Huyo mfuga yule kondoo kila siku magauni kana na mapasuo mbele na nyuma.
Kwa nini?
Anaweza kapiga hapa katoboa shingo katokea upande wa makalio, anamvuta taratibu anamsogeza mbele.
Usiniambie.
Kila siku mavijola vinachanika.
Pia anampiga mama mlezi wake.
Ndio.
Na amekuwa.
Kakua sana kwa kweli.
Sasa hivi naona hanyonyeshwi tena huyo.
Sasa hivi anajitegemea mwenyewe majukumu yake ya maisha.
Anaenda kula majani.
Anajipambania mwenyewe riziki kuitafuta kama mwenyewe.
Mm.
Maana kuna kimo chao cha kuwapa riziki.
Mm.
Kuna kimo kingine wenyewe wanatafuta kama binadamu.
Ndio.
Hapo unapomuona anakuskuti. Anaweza kapiga wewe na kamera yako. Ana uchungu. Huyo sio kumchezea kabisa. Nishakwambia mwenye mdudu huyo kila siku anapata mipasuo ya mbele na nyuma.